Hivi karibuni kuna video moja ya Zari the Boss Lady, kila mmoja alikuwa anaishangaa kwa sababu alikuwa tofauti kabisa na yule Zari ambaye tulimzoea miaka nenda rudi. Unajua Zari tunamjua muda mrefu sana, hivyo akifanya mabadiliko yoyote inakuwa ni rahisi sana kwa sisi kujua, kwa sababu tumeanza kumfuatilia Zari kuanzia 2014 pale hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka 9, tunamjua vizuri kabisa Zari. Sasa Zari ni mtu ambaye mara nyingi sana anapendelea sana kujibadilisha katika kuhakikisha kwamba muonekano wake unazidi kung'ana, unazidi kuwa mzuri kabisa. Kwanza kabisa Zari tuna imani na tunajua kabisa kwamba alibadilisha shepu lake, na unajua shepu la zamani la Zari the Boss Lady ni tofauti kabisa na shepu la sasa hivi. Sasa hivi ni mwanadada ambaye ameumbika kweli kweli, na hii yote kuna baadhi ya watu wanasema kwamba alifanyiwa surgery. Lakini wiki iliyopita hapa kuna video moja ambayo Zari aliposti kupitia Instagram akituonyesha muonekano wake mpya wa sura akiwa amefanyiwa surgery ya dimples. Hivyo kuna story mbalimbali, watu mbalimbali wakaanza kusema Zari amefanyiwa surgery ya dimples na vitu kama hivyo, na moja kwa moja hii video ikamfikia Mange Kimambi, na kama ambavyo najua Mange pamoja na Zari ni watu ambao hawapatani kabisa. Sasa Mange akasema kwamba Zari ameenda Uturuki, amefanyiwa surgery na vitu kama hivyo, na pia kuna baadhi ya watu wakasema huyo ni mtu mzima sana, kwa sasa hivi angetulia tu, ni mzee sana. Sasa moja kwa moja leo hii Zari amesikia vitu vyote hivyo, ameamua kuwajibu watu mbalimbali ambao wanamuongelea vibaya kuhusiana na hii surgery ya dimples ambayo amefanya. Kwanza kabisa Zari anasema hajafanyia Uturuki, amefanyia pale pale South Africa, ametengenezwa pale pale South Africa. Lakini Zari kwa hasira kabisa anasema kwamba hii si surgery, kwa sababu ingekuwa surgery kuna kitu ambacho kingekuwa kama hakijakaa sawa kupitia hizi dimples za Zari the Boss Lady. Zari anasema kuna namna fulani hivi ambayo ameitumia yeye pamoja na madaktari wa South Africa katika kuhakikisha kwamba hawafanyiwi surgery. Sasa sijajua ni issue ambayo anapakwa au ni nini haswa, lakini Zari ndo hivyo amefanyiwa utaalamu fulani hivi, ila usiohusu kabisa surgery, lakini ndo hivyo dimpo lake linaonekana vizuri kabisa kama ambavyo ameonyesha hapa. Lakini dhumuni la Zari kurekodi hii video ni kutuonyesha kwamba hii si surgery, lakini kuna kitu amekifanya, hajatuambia vizuri kwamba ni nini, lakini moja kwa moja anamjibu Mange pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wanasema kwamba amefanyiwa surgery, anawaambia kwamba surgery huwa hazipo hivyo. Basi mtaalamu wa mambo haya, basi tukutane hapo chini na utaweza kuniambia kwamba unahisi ni nini hichi ambacho Zari amekifanya. Nikushukuru sana, hapo chini tukutane na tuambizane kiukweli kabisa unahisi nini ambacho Zari amekifanya. Mtangazaji anaitwa Hansi. Tukutane siku nyingine.